Mimi ningesema ya kwamba mtu ambaye ni learned au mtu ambaye amefunguka macho au mtu kama mimi nimeishi first world, ninajua ya kwamba mwanamke hufai kuguzwa inappropriately. So mimi nikiona hii photo ninaona ya kwamba huyu mama rights zake ziliviolatiwa.
Kabisa kabisa.
Akuje huku ng'ambo aone kesho hatakuwa kwa jela.
Saseni, saseni team Safeguarding. God bless you so much. Asanteni sana for tuning in again. Sasa katika hii episode ya siku ya leo tunaleta what we call Family Talk straight from London. Leo tungependa kuongelelea kuhusu nabii mwanamke ambaye anafanya kazi pamoja na Bishop Johanna. Bishop Johanna amekuwa akitrend kwa mtandao for the last 2 weeks tangu afanye deliverance kwa mama ambaye aliweza kuonekana kwa mtandao na imelete tashwishi nzito tena ngumu. Imeleta changamoto mingi sana kwa mtandao, kwa familia, kwa jamaa. Na leo ndani ya our home studio tuko na a guest ambaye tutaweza kufanya kuongea kuhusu huyu mwanamke ambaye ni nabii ambaye amechaguliwa na Bishop Johanna. Na Bishop Johanna aliweza kuongea kwa mtandao akasema yeye huwa hafanyi kazi na bibi yake, naye bibi yake tumemuona kwa mtandao of late, ambaye ule ambaye ametokea ni a very young lady, I think she's in her 30s, early 30s, ambaye anasema pia wako na watoto naye na kuna mtoto mmoja ambaye amemaliza sekondari juzi. But she's a very young woman. Ameonekana kwa mtandao of course akisupport bwana yake akisema she fully supports Bishop Johanna na hii kazi yake ambaye anafanya, na hiyo sio news kwake wala hiyo sio kitu ambaye inaweza kumstusha, manake that happens all the time kwao. So kila Sunday huwa hizo deliverance zina happen, and therefore yeye she stands behind her husband. So in our studio leo tungependa tu tuongelelee kuhusu this woman of God, ule ambaye ni nabii pia, ambaye inaonekana ndio anafanya kazi pamoja na huyu Bishop Johanna. So karibuni sana katika our home studio ili tuweze kuongea. God bless you. In our studio leo ni none other but
Judy.
Aha, so Judy, karibu sana katika our studio.
Asante.
Tafadhali kuwa free ili tuweze kuongea hapa, tuweze kusaidiana ili tujue mambo ya familia vile yanaendelea. So guys, kabla tuendelee, Judy, karibu sana for, ningependa tu, najua umesikiza hii video, na wewe kama mwanamke tungependa tu kuongea kidogo tu tujue ni kwa nini mambo yalifanyika vile yalifanyika. So but kabla tuendelee, wacha tu tucheze hii clip tuweze kupata audio ili tuweze kuunderstand na kuelewa, just in case kuna mtu ambaye anatuwatch na haelewi ni nini inaendelea. Wacha tu tufanye hiyo clip audio kidogo. So msikizaji, tafadhali sikiza.
Saa hii in the mighty name of Jesus Christ, nataka nione ukienda katika jina la Bwana, katika jina la Bwana, nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Haya sasa, hiyo miguu iko inaenda kwa waganga, ndio hiyo natoka.
Tembea in the name of Jesus.
Chomeka.
Chomeka in the name of Jesus.
Ndio hiyo sasa.
Chomeka in the name of Jesus.
Ndio hiyo chomeka.
Toka.
Ndio hiyo sasa.
Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus.
Hiyo ndio ilienda kwa waganga.
Toka pepo.
Hiyo ndio ilienda kwa waganga.
Toka pepo.
Ukaendea Bwana wenyewe.
Toka pepo.
Wewe mnyang'anyi wa Bwana wenyewe.
Toka pepo.
In the mighty name of Jesus.
Toka pepo.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, toa yote.
Toka pepo. Toka pepo.
Toa yote. Toa yote.
Toka pepo. Toka pepo.
Toa yote.
Toka pepo.
Toa yote.
Toa yote in the name of Jesus.
Toa kila kitu.
Toka pepo.
In the mighty name of Jesus. Toa kila kitu.
Toka.
Naachilia kila
Toka in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus.
Tembea ukirudi. Tembea ukienda. Tembea ukienda. In the mighty name of Jesus. Na huyo sasa.
Tembea in the name of Jesus.
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Maroho mothe na magongona mothe ma nduma Ngai.
Amen.
Macio mũthamaki makũrũra.
Amen.
Macio mũthamaki manyitire mũthuri wa mũtumia ũyũ.
Amen.
Ma mũthamaki akĩnyitwo nĩ karo Ngai.
Amen.
Kuma ũmũthĩ Ngai wakwa na mwathi wakwa.
Amen.
Baba, nĩ maũndũ marĩa ndĩrakũma Ngai.
Amen.
Mũhuke na maguta ma kĩgongona gĩa gũkũ thĩ Ngai.
Amen.
Njũĩ nĩũroka na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ.
Amen.
Na we nĩũreka ũndũ mwerũ mũtheru wa Isiraeli.
Amen.
Naguo roho wothe wa mũthamaki wathĩrĩirio Ngai.
Amen.
Nĩgetha mũthamaki ameneke Ngai.
Amen.
Baba, nawe gwĩtĩkĩrĩka mũtheru wa Isiraeli.
Amen.
Wa mũthamaki agĩkĩrwo mũthamaki magongona ma thiri Ngai.
So watu wangu, huyo ndio the lady yule ambaye unasikia akiongea hapo kuhusu chomeka na moto, chomeka na moto. Amen. Hebu ngoja, bado ndio huyo, si mnamsikia akisema kuhusu chomeka na moto?
Toka in the name of Jesus. Toka in the name of Jesus.
Anakubaliana na Bishop Johana ya kwamba mapepo yachomeke na moto, yatoke, na anasema amen wakati Bishop Johana anaomba.
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, mũthamaki agĩikio gũkũ
Na ni sawa tu mapepo yakitoka na ichomeke na moto, ni sawa, lakini hata kama hivyo, sijui kama huyu mama alikuwa amefunga macho akiomba akisema mapepo yachomeke.
Right. First and foremost, ningependa tuweze kuanalyze. I think ni vizuri watu waelewe ya kwamba huyu Bishop Johana alisema ya kwamba yeye hafanyi kazi na bibi yake, bibi yake ako nyumbani. Anafanya kazi na mtu ambaye ameteuliwa ama yeye ni nabii na ameweza kuja pale kwa mtandao na akasema hivyo. So sisi tuna believe hiyo sauti unasikia hapo ikisema toka pepo, chomeka na moto. In the name of Jesus, ameni, ameni. This is the supposedly, possibly. Hatujui exactly manake hatumuoni kwa picha. Lakini tunaamini kwa sababu Bishop Johana alisema yeye hawezi kwenda kufanya huduma bila huyu mama. Kwa sababu yeye anadai ya kwamba yeye ikifika ni mambo zingine za wanawake, huyu mama ndio huwa anafanya. So we believe this must be the woman. Kwa sababu otherwise it must be one of wale watu ambaye yeye anafanya kazi na wao. So swali yetu siku ya leo, Judy, ni kwa nini huyu mwanamke hakuintervene?
Hiyo ni swali ambalo laweza kuwa gumu. Lakini hapa wamesema hii si siku ya kwanza kufanyika hivyo. Kwa hivyo ni wakati inakaa ni kitu inaendelea huko kanisani au kule ambao wanaenda kule wanaenda huduma pamoja. So labda hangeona tu aingilie kwa sababu ni kitu wamezoea kufanya.
So lakini tunamuona huyu, I believe this is the lady tunamuona. Hii ni video ambayo unaona hapa, huyu mama wanafanya hii deliverance kwa barabara. Huu ni sijui ni msichana ama ni mama anafanyia deliverance hapa. Na unaona kweli huyu nabii yeye ndiye anapaka mafuta huku juu kwa huyu mwanamke. Naye huyu Bishop Johana ako huku chini kwa tumbo. So mbona katika hii video yeye anaongea tu kuhusu toka, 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 na anaona hapa sasa, kulingana na hiyo video, Bishop ameenda kwa sehemu zingine ambazo hazifai, ambazo yeye kama mama ndiye anafaa kuwa amefika hapo. Ni kwa nini huyu mama hakuintervene amwambie Bishop, wacha mimi nifanye hivyo? Kwa nini yeye hakufanya hivyo?
Mimi nafikiria ya kwamba unajua sometimes ukiwa chini ya mtu au kama hapo ndipo unapata mapato tuseme, sometimes kwaweza kuwa na si kwa dini, hata kazini. Lazima sometimes ukuwe loyal na yule mtu ambaye amekuajiri, maybe yule mtu ambaye hata kama ni kanisa, lazima ukuwe loyal na Kama ni ministry, kama ni nini, hata tunaonaga president na Gachagua hapo, lazima wakuwe loyal.
Kama ni ministry. Mdogo wako lazima uheshimu mkubwa wako.
Lazima uheshimu mkubwa wako. Lakini hapa tunaona kuna mambo ilitendeka ambayo si mazuri, na sijui kama after kuhudumu huyu mama mnabii, sijui kama alienda na akaongea na Bishop Johana amwambie hapo haijakuwa mzuri.
Lakini sasa hata kama angeenda ongea na Bishop, that would have been too late, Kwa sababu I believe mimi mwenyewe, although mimi naona mambo tofauti, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi bado pia ni bwana na mimi zaidi ya yote I'm a safeguarding officer. So mi naona kitu tunaita violation of rights hapa. Huyu nabii ambaye ni wa mama mnabii aliachilia huyu Bishop Johanna aviolate mama mwenzake.
Wacha niseme Wacha niseme hapo, Jeff.
Mbona hakusaidia huyu mama?
Sijui ni kwa sababu
So mimi naona hapa huyu nabii alilet huyu mama down kwa sababu yeye kama mwanamke mwenzake, hata kama huyu Bishop Johanna yeye ndio boss wake na yeye ndio nabii bishop mkubwa, bado alikuwa na opportunity ya angemwambia bishop, "Bishop, tafadhali wacha mimi ni deal na kupaka mafuta huko juu ama huko kwa hizi sehemu zingine, wacha mimi kama mama ni deal na hiyo mambo," so that a protect mwanamke mwenzake. Wewe kama a lady, what do you think about that?
Mimi naishi first world countries na huko masomo iko juu. Nikisema hivyo sisemi ya kwamba Kenya, my motherland, masomo haiko juu. Na ninajua tena hata Kenya wale watu ambao wako na masomo wanajua kuna rights za mwanamke. Na ndio unaona hii video inatambaa sana kwa sababu wale watu wanaelewa, wakiwatch wanajua ya kwamba this is not the right way. Pale niko nimesema ninaishi first world, na nikiwa huko huwezi guza msichana au mtoto umuguze inappropriate, na unaona, na ukimuguza inappropriate kuna law.
Sheria itakuwa imeshikana na wewe sambamba.
Itashikana. So sijui kama Bishop Johanna hawako na awareness ya kuwa na
Lakini I know unajaribu kwenda kuongea kuhusu awareness na ni vizuri tuongee kuhusu awareness kwa sababu yes, developing countries na developed countries are totally like different worlds. Laws kama huku Europe, US,
They are different.
saa zingine parts of some Asia, they're very different from some remote places. Na pia kuna remote places hata huku developed countries ama western worlds, kuna very remote places hata zingine ni mbaya kuliko Africa. Na kuna of course Africa ambaye most of the countries are actually emerging and developing. So na of course kuna hiyo awareness watu ambaye hawajui, but hizi tunaongea kuhusu basic norms, basic fundamental rights hapa ambazo zimekuwa abused. Na hapa tunaongea kuhusu mwanamke ambaye anasema yeye, first and foremost, according to Bishop Johanna, yeye huyu mwanamke ni nabii na nabii ni mtu ambaye ameteuliwa. Na mimi nikimwangalia kama huyo tunamuona kwa mitandao na kwa Facebook ya Bwana Duncan Gichohi, huyo ambaye ni hiyo ndio Facebook yake huyu Bwana Bishop Johanna, nikimwangalia kama ni yeye huyo, ni mtu ako na umri.
Lakini Bishop alisema ya kwamba and ninasema hapo poa kwa Bishop kusema ya kwamba kwa kanisa huwa wanabeba mashuka na wako na wanawake ambao wanahudumia wanawake, unaona. Lakini sijui ni kwa nini this occasion au occasion zile zingine they don't recognize. Sijui ni kwa nini hapa Bishop au huyu assistant wake mwanamke hawakuona, kwa sababu Bishop anasema ya kwamba huwa wanabeba mashuka wakihudumu. Huyu assistant nabii huwa anahudumia wanawake wakati ule anahitajika kuhudumu, lakini on this occasion sijui kama ni shetani alikuwa anataka kuwatoanisha au ni nini.
I think hapo kuna point.
Hakupatia bibi, hakupatia huyu assistant mnabii amhudumie. Sijui mapepo ilikuwa hai, ilikuwa juu au ni nini?
I think I think hapo Hapo ni ukweli, kwa sababu kuna sehemu zingine zinafika, Mungu anataka kujionyeshana, hii uchafu nitaondoa. Naye shetani anataka kujiexalt, anataka kusema huyu na wewe unasema wewe ni bishop, wacha nitakutoanisha mbele watu waone ya kwamba wewe hapa hakuna ubishop uko naye na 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 na. So but ile shida mimi niko naye ni ya kwamba kuna mwanamke hapa ambaye alipitishwa mambo magumu sana, na hayo mambo alipitishiwa hayamuaffect peke yake, yameaffect sasa mpaka bwana yake, yameaffect watoto wake, yameaffect marafiki zake.
True.
Kuna mental health problems hapa, kuna watoto ambaye sasa wanapitia through trauma, wanaweza kuwa wanapitia through what we call trolling Ndani ya shule wanaweza kuwa wanakuwa bullied huko kwa shule.
True.
So this is not, sio kitu ya mchezo. So mimi shida yangu tu ni ya kwamba siku hizi ni nini inasumbua watu? Unaweza kuwa kweli umewekwa kwa cocoon, kwa sababu hata kama mtu ni bosi yako, hata kama hivyo unasema Judy ya kwamba huyu bishop, of course huyu assistant nabii mwanamke ako chini ama under bishop, ni lazima asubmit kwa bishop. Kuna mambo zingine hafai kusubmit, kwa sababu kama saa hii yeye mwenyewe Bishop yeye mwenyewe akimwambia aanze kumpaka mafuta huko kwa hizo sehemu zake, huyu mnabii atakubali?
Hiyo ni kitu wamezoea. Hapana, hatakubali.
Kama hatakubali, mbona alikubali na aliruhusu bishop afanyie bibi ya mtu? Na huyu bishop
Assistant.
Hapana, huyu bishop Johanna.
Johanna.
Na kama kuna bishop mwingine anaweza kwenda afanyie huyu madamu wake huyu anaonekana yuko 30s, aende amshike, afanye kitu tunaita kumoya, ashike hizo, apake mafuta hizo huko kwa kifua na huko chini, huyu bishop anaweza furahi?
Atateta. Sehemu ya huko, Hatafurahi.
So mimi shida ile niko naye na huyu assistant bishop, alikuwa tu anasema hapo, "Toka, toka, choma, ameni, ameni." Sasa I think girl child ni afadhali
You should be protected.
Girl child ni lazima aangaliwe, na saa zingine kusupport girl child, it is not only going to need men, sio wanaume peke yake, because unfortunately wanaume pia saa zingine ndio huwa wana perpetrate, ndio huwa wanafanya hiyo abuse. Kama vile hapa inaonekana Bishop Johanna hapa ndiye alimchafua chafua huyu mama. Ule mtu alikuwa in a very good position ya kusupport na kuprotect msichana ama huyu mama ni huyu assistant nabii ambaye ni mwanamke.
Assistance, assistant nabii, yeah. Ah, mi naona wanasema hiyo ndio mambo inakuaga huko.
Kwao kanisani.
Hiyo ndio mambo inakuaga huko.
Hebu kwanza kabla hatujaendelea vizuri na huyu mama, tuongee tu kidogo kuhusu bibi yake huyu Johanna. Huyu bibi yake Johanna ameonekana kwa mtandao akifanya video na amekuja na of course akaulizwa na akasema yeye, akaconfirm yeye ni bibi ya Johanna, akasema wako na watoto, I think sijui kama ni watatu, lakini akaconfirm kuna mmoja ambaye amemaliza secondary, na akaulizwa kama hao watoto wanasemaje, akasema huyo msichana wao mkubwa hata anajua, hata yeye mwenyewe alimuonesha video.
Kwa sababu hiyo ndio order ya day ya huko kanisa.
Na akasema yeye haoni shida yoyote ya hiyo video, na yeye hana shida na yeye, na yeye pamoja na familia yake wana support bwana yake kwa sababu bwana yake anawalisha, anawasomesha watoto na anafanya kila kitu. What do you think of that?
Ah, mimi sasa hapa kusema, mimi nikisema ya kwamba huyu bibi ya Johanna vile alisema tu ya kwamba yeye anakula, kwa hivyo hashughuliki. Even wakati ule other women are violated, yeye hajali.
Kwa sababu pesa inakuja.
Watoto wake wanakula, yeye anaishi vizuri, kwa hivyo yeye hajali.
Kwa hivyo yeye hana shida kama mwanamke mwingine atachafuliwa chafuliwa.
Hana shida. Hana shida wakati ule familia ingine saa hii inaumia, wakati wale watoto wengine saa hii wanaumia kwa vile kumetendeka maisha ya hiyo familia. Yeye hajali.
Wake wako sawa.
Yeye hajali, lakini itabidi wajue ya kwamba kama wamekuwa hivyo, at least wamejulikana, wamejulikana na what they are supposed to do, they need to respect women, hiyo familia.
So here you're talking about they need to respect women. Na yeye mwenyewe amesema yeye she is not bothered.
Dunia ndio itawafunza sasa kwamba hakuna kuguza wanawake, hakuna kuguza hata mwanamume au mtoto inappropriately. Lazima wafunze sisi.
So anyway, hiyo mambo ilikera sana na ikawa ni nzito sana kuona bibi ya Johanna akikuja na akidai na akisema ya kwamba yeye haoni shida yoyote na haoni, na hiyo ni norm, ina happen kila siku kwa Sunday. And that is the hard part. Na mimi ndio hapo umesikia nikisema kama girl child atakuwa protected, I think women need to understand that this is not going to be only kazi ya wanaume wa protect girl child. Women themselves need to understand that they need to protect themselves And they need to protect each other.
Themselves. Yes, even na watoto wao.
Huyu nabii, Huyu nabii assistant alikuwa na a very good opportunity ya kuprotect huyu mama ambaye alikuwa violated. Lakini kazi yake alikuwa tu anaongea kuhusu toka, toka, ameni, ameni. So it's wrong. Girl child, tafadhali understand your role, understand that wewe ni your sister's keeper, Na ukiona mwanamke yoyote ama kasichana kokote ama any lady, any woman ambaye anapitishiwa pahali mambo magumu, regardless kama anapitishiwa na mwanaume ama anapitishiwa na mwanamke mwenzake, you have to step in and support that woman.
I think mimi kulingana na vile niliona hiyo picha ya huyu mama ambaye alikuwa na papaso, niliona kuna mahali alifika akasikia, "No, this is going too much." Na unamwona anashika picha mbili nimeona hivyo, video mbili nimeona. Nikaona wanashika mikono yao chini ya matiti kwa sababu hawataki maybe wasikie kuna mikono imeenda juu. Unaona?
Lakini huyu jamaa alikuwa anaziondoa na anaingia huko ndani, anapaka mafuta, anapaka mafuta komoya komoya.
Sasa unajua, sasa ukijifikisha huko ukiwa mwanamke na and I'm very sorry kwa sababu mimi si siku mi huwa ninaombewa. Tuseme ninaombewa pale ninaenda kanisa, pasta yangu ananiombea. Hata nikiwa mdogo nilikuwa naombewa. Lakini kuna mahali naweza fika nisikie hapana. Kuna bishop mwingine alisema six sense. Six sense. Tukuwe na hiyo. Ukienda kwa maombi usikie hapana, kwani bishop sasa umeenda mpaka wapi sasa? Kwani umesema aje?
Unaingia Jerusalem hapa.
Kwani umesema aje? Haya bishop, kwani unaenda kuombea mpaka wapi? Hapana, hapo unakuwa na that sixth sense. Na unasikia, "No, no, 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 you can't do that." Hata ndio ninaona hata wanawake ndio wanasema imeisha, imeenda, imeenda hiyo hiyo shetani imeenda sasa, imeenda sasa, kwa sababu maybe amesikia sasa imekuwa too much. So I can say now it's gone, it's gone, it's gone.
Ili huyu
Although mtu atakuja kuniambia hapana, ni maspirit inasema na huko. Yes, waweza kuwa kuna spirit zinasema, lakini when you have the star sense tunasema, utasikia, "No, no, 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 now it need to go off now. Imeisha sasa, imeisha, imeenda, zimeenda."
Kwa sababu one of the things mimi ningependa tu kuuliza maybe before we wind this video down ni kwa sababu kuna pahali palikuwa panafika huyu mwanamke ambaye alikuwa definitely anagandamizwa chini na huyu bishop, kwa sababu huyu bishop ni mzito na apparently hawezi kusimama kwa sababu ya miguu yake. Mguu wake mmoja hauwezi kusimama kwa sababu yeye ni akona, I don't know, alisema akona
Ako na shida. Ni arthritis,
arthritis something. Na ndio inafanya alalie hawa watu ambaye anafanya delivery, which is not kitu I would advise because hauwezi kulalia mtu hivyo. He is too heavy. So huyu mwanamke in specific, kuna wakati alikuwa anageuka, unaona sasa amesikia amekuwa violated sana mpaka anageuka ama anajikunyata, anainua hata miguu juu ama anajikunyata hivi kwa mikono. Unaona ni kweli hata yeye muone ameona huyu mtu ameenda too far.
Sense, the sixth sense ilimkujia.
Mbona hiyo haiku kick in wakati alianza tu kumchafua huko juu kwa kifua?
Sasa tunataka kujua huyo mwanamke alikuwa vulnerable. Nikisema vulnerable, ninasema ya kwamba alikuwa amefika mwisho.
Kwa kindoa.
Yeah, kuna message nilikuwa nasema. Kuna watu wanakuja au enemies wanakuja wakati ule uko vulnerable.
Of course shetani atakuja wakati wewe uko vulnerable.
Kwa sababu Yes, kwa sababu wakati ule uko vulnerable, kila enemy yoyote aweza kukuchezea.
Hatakuja wakati uko guard.
Whether ni shetani, kama whether ni mtu wa kawaida, atakuja kukuchezea. Na hapo ndipo unasikiaga unasema, "Ah, huyo bibi bwanake alitoroka, huyo bwanake hakujagi kwake." So that woman was vulnerable na alikuwa anaenda kutafuta solution.
So ni ndoa ilifanya kuwe vulnerable.
Vulnerable, yeah, ndoa na vulnerability hiyo ndio ilifanya sasa aende sasa akuwe to that extent.
Just for the sake of kwa wasikizaji wale ambao wanaweza kuwa hawaelewi, vulnerability ya huyu mwanamke ilikuja kwa sababu bwana yake, yeye ni mtu ambaye ako katika familia, alikuwa na bwana na ako na watoto, I think watatu, na ni wadogo.
Na ako na ndoa, ako na watoto.
Bwana yake akarudi akatoka akaenda kwa mwanamke mwingine ambaye apparently ako na uwezo, ako na pesa kidogo, na huyo mwanamke anaitwa Karo.
Akaenda.
Na sasa wakaanza kufanya kwa kuwa na mahusiano.
Ikawa tu.
Sasa huyu mwanamke ambaye anafanyiwa kutolewa mapepo alienda kwa huyu Bishop Johanna kwa sababu apparently ndio ule bibi amnyang'anye bwana. Alienda kwa waganga. Ndio akamwekea bwana yake mapepo. Ndio wakati mapepo yaliingia kwa bwana yake, walipolala na yeye, mapepo sasa naye huyu alipokuja akalala na bwana yake, mapepo yakamwingia huyu. Bwana akatoroka akawa na anaenda huko.
Ikaingia huyu.
So huyu mwanamke sasa anaenda kwa Bishop Johanna Ili akatolewe zile mapepo ili zitoke pia kwa bwana yake, ili bwana yake arudi nyumbani. Is this the vulnerability ile ambayo wewe unaongea?
Nasema wakati ule umefika mwisho, hakuna kitu huwezi fanya.
Anataka ndoa yake irejee.
Mtu wa kawaida ukifika mwisho, hata ukiambia ufuke hii mto bila ile darasha, utafuka
kwa sababu umechoka.
Kwa sababu umechoka. So mimi huyu mama sina shida na yeye kwa sababu shetani alikuja wakati ule ako pale kilele, atakuwa vulnerable. Unaona? And so maybe hata akichafuliwa, yes, alijua anachafuliwa, lakini lazima angetii na kusikia, hata kama ile sense iko sixth sense haiko nini.
Hapo ni very hard, na mimi ningesema tu, ningependa tu kusema kwa sababu I think ni vizuri sana to protect girl child kwa sababu of course I understand saa zingine wanawake, vile Mungu aliwaumba wakiwa very delicate Na wanawake huwa mnajifungua roho sana.
Na tunajifunguanga roho zetu.
So I think ni vizuri sana kuwa, na ndio mimi nimesema sio wakati wowote every time girl child atakuwa na boy child pahali anaweza kumprotect. Girl child ni lazima wafanye kazi pamoja, wajue kusaidiana na kushikiana. Kama vile wamama mnakuanga na chama, mnakuanga na empowerment. Wacha empowerment ikuwe kila sehemu.
Everywhere.
Hata kama wewe unafanya kazi na mtu fulani na uone huyu mtu anataka kudhulumu mwanamke mwingine, step in.
Yes, kama ni the right way.
And definitely, like another thing that huyu msichana angesaidia, mimi kama safeguarding officer, wacha nikuje niseme njia ingine huyu mama angeweza kusaidia huyu mama ambaye alikuwa anafanyiwa hii deliverance. Sijui kama ni huyu mama anasema toka, yeye ambaye anafanya kazi na bishop
Whoever, kulikuwa na mwanamke alikuwa hapo mwenye ange protect na safeguard huyo mwanamke.
Lakini hata sio hivyo. Mimi another thing, mimi angle ingine ningependa kuona huyu mwanamke ambaye alikuwa hapo, sijui kama ni yeye ndiye alikuwa camera person ama kulikuwa na another camera person hapo.
Walisema wana record kwa sababu ya kujiprotect,
Yes, tunaelewa wana record kwa sababu gani, lakini sijui kama ni yeye ndiye alikuwa anachukua video ama kuna mtu mwingine wa team ya bishop ambaye pia yeye ndiye anachukua video. Huyu mwanamke, another way angeweza kusaidia huyo mwanamke ni kwenda pale kwa ile kamera azime Wakati bishop anafanya hizi tabia,
True. Lakini lazima shetani ange
kwa sababu kama angekataa kuirecord, bishop hata kama wakati amemaliza deliverance yake akute hakuna video imekuwa recorded, unaona?
Yes, that's another wise.
Ange protect huyo mwanamke. Lakini sasa huyu nabii assistant hakuprotect huyu mwanamke, alikuwa tu anaongea kuhusu toka, mwanamke anakuwa vulnerable, amekuwa
Lakini kwa nini huyu hata yeye nabii assistant, kwa sababu wote ni manabii, kwa nini hata yeye aruhusu bishop aguzaguze wanawake chini?
Na si ndio hiyo mimi nimekuwa nikikwambia na kuambia shida ile mimi naona hapa, kwa sababu bishop anaweza kuwa ni mapepo yalimshika na yakamuingia na akawa yeye hata kama ako na bibi na inaonekana bibi yake actually inaonekana ni mdogo kuliko huyu mama. So mimi sijui ni kwa nini anapenda kwenda huko kwa kifua ya huyu mama kumshikashika na kumshikashika huko chini ila hali yeye bibi yake ni very youth, bibi yake inaonekana ni mdogo hata kuliko huyu mama.
Mimi nitaambia bishop akuje atembee First World, aone hata kesho atakuwa kwa jela. Atembee huku, akuje huku, adeliver watu, atajiona kesho akiwa kwa jela.
Kwa hivyo ni advantage anatake kwa sababu ako Kenya pahali ambapo
Mi sijui sababu hatuoni anything happening. Hatuoni kama kuna any woman akiwa kwa government amesema ya kwamba that's not right au kumkanya, kwa sababu hata kama au wamkanye. Juzi juzi tuliona CS Kindiki akiongea kuhusu kanisa na ile mipangilio ambayo kanisa iko supposed kuenda nayo.
Kufuatilia kwa sababu ya Issues za Shakahola.
Kufuatilia. Yes, issues hizo. So mi hakuna mtu nimeona
Ametokea kwa mtandao kama mwanamke.
Yeah, aseme ya kwamba no, that's not the right way.
Hebu ngoja sasa, wewe unaongea kuhusu wako wapi akina Millie Odhiambo? Wako wapi akina Gladys Wanga?
Kama Millie Odhiambo alienda na nguo amepaka Amepaka rangi hapa nyuma because of I don't know.
Huyo ni Millie Odhiambo ama alikuwa ni Gladys Wanga? One of the Luo land place.
One of our, no, one of our lady, our honorable lady going kwa parliament akiwa amejiweka rangi na huku because of period shame.
Period stigma.
Yeah, for girls.
Alikuwa na advocate.
And advocate. Hakuna one of our members of the parliament, a lady to come and say that is not good.
Just to let you know, kuna wanawake wengi sana around the world, huku Europe, Asia, America, hata Kenya, ambayo wamekashifu hayo mambo na wanasema indeed hii mambo inafaa ifike kwa bunge, waende watu waongelelee na watu waseme mambo kama hayo, kunafaa kuwa na policies ama procedures zile ambazo zinafaa kufuatwa.
Wengi, yeah. Isitendeke. Tena Bishop Johanna ako na assistant lady Nabii.
Nabii.
Kuna another ladies nimeona kwa hizo video zake wako huko waweza kumsaidia, na unaona hata yeye hana hiyo nguvu juu ya hiyo mguu yake. Hapo kuna wanawake ambao waweza msaidia, hata akae chini amwambie kujeni mushike, shikeni huyu mama mulete karibu na mimi, let me nimhudumie. Si lazima, kwa sababu mimi na believe ukiwa na power ya Mungu si lazima uguze mtu.
Sio lazima amlalie.
Na si lazima unilalie. Hata kama ni kuanoint, si lazima nichukue ni kuanoint every, you can even spray me that anointing yenye unataka kunianoint na iwork.
Kwa hivyo na ikuwe ni hivyo.
Mbona kwani tumefikisha Mungu wapi? Mbona lazima nikuje niguze kwa matiti, uniguze private parts zangu?
Sasa
Kwani nguvu zako zimefika wapi?
so na hapa ndipo tunasema kulikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaitwa violation of right, na this is why his Family Talk Straight from London tunafaa ifikie Bishop Johanna, ifikie bibi ya Johanna na ifikie huyu mama ambaye right zake zilikuwa violated, na pia ifikie huyu assistant nabii. Assistant nabii wa Bishop Johanna, ulifail kama mwanamke. Hatukuja hapa kukukelesha, lakini tunasema ulikuwa na opportunity ya kusaidia huyo mama, na nimepatiana example nikasema ungeweza kumsaidia huyu mama by either uswitch your camera off, ili maana kama ungeswitch your camera off ya huyo mtu alikuwa na record, whether ni wewe ama ni mtu mwingine, ungeenda tu switch your camera off, hiyo kitu haingeweza kutokea kwa mtandao because haingerekodiwa. Second, ungemwambia bishop wakati uliona ameanza kwenda huko juu, "Stop bishop, wacha mimi nifanye hivyo." Wewe mwenyewe hata wakati huyo mama alikuwa anafanyiwa deliverance, ungeanguka hapo chini, manake wewe huna shida na miguu, huna shida na your knees, ungekuwa hapo chini. Mbona unasema toka, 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 toka na uko na umesimama hata huonekani kwa kamera?
Hata hakuna kitu anafanya.
Ulikuwa unafaa uwe hapo chini, uko kwa magoti yako, uko na huyo mama. Bishop kwa sababu yeye ako ni definitely ako na problem na miguu na nini, hata hangekuwa anafaa awe ako huko chini peke yake. Kwani wewe ni assistant wa huyu bishop wa nini? Si mtu kazi ya deputy ni kudeputize. Kazi kama ni manager wa pahali fulani, you are deputy manager.
Hata nilimuona.
When the manager is absent, you deputize.
Nilimuona kwa photo ingine. And that's what she was supposed to do.
Now, hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja, kabla tumalize, wacha tuwaoneshe haka ka clip. This is what this woman was supposed to do kusaidia huyu mama.
Yes.
Watch this small clip.
Yo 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 sasa. Yo yo sasa. Yo yo sasa. Yo yo sasa. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Eh. Yo yo mbwa. Yo yo baki. Yo yo. Achilie. Haya. Yo yo mbwa. Chomeka. Chomeka baya. Chomeka. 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 Haya. Wewe. Ataumwachili. Ataumwachili. Wewe. Wewe mbwa.
Simwachili, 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 nakwambia, simwachili, mimi, simwachili, simwachili,
Wewe mbwa. Wewe ni mbwa. Eh. Wewe ni mbwa. Eh. Eh. Unamtumia mbwa. Eh. Na nini?
ye ni umbwa, ye ni umbwa kabisa, ye ni umbwa.
Yeye ni mbwa. Yeye ni mbwa. Ulimfanya mbwa.
Watu wangu, si mnaona hiyo video amefanya vizuri sana. Hiyo video amekuja wakati bishop anapaka mafuta huku kwa tumbo na huyu mama anampaka mafuta huku juu. That is what you are supposed to do kwa hii video ya huyu mama.
On this occasion, on this occasion.
Lakini hiyo occasion wewe ulifail huyu mama, ulimfail. So wewe kama mama mwenzake haukuweza kumcover, haukuweza kumsaidia, haukuweza kumsupport and that was wrong. So tafadhali, nabii assistant wa Bishop Johanna, Kama utaendelea kufanya kazi under Bishop Johanna, kama utaendelea kufanya hiyo huduma na Bishop Johanna, understand your role very well, because Bishop Johanna alikuja na akasema ya kwamba wewe unasaidiana na yeye na wewe unaendaga kila pahali na yeye. Kwa hivyo tuna believe ulikuwa hapo na wewe you had a very good opportunity ya kusaidia huyo mama and to cover her nakedness, to cover her shame, to protect her, to take care of her as your sister, as a mother, as somebody's wife, as somebody's daughter. But you didn't. So tafadhali, kama utaendelea kufanya kazi tena na Bishop Johanna, it is paramount uelewe your role ndani ya kufanya kazi na Bishop Johanna. Uelewe Bishop Johanna hafai kuguza wanawake ama hata wanaume, hafai kuwaguza anywhere, na kama ni mwanamke na ni lazima aguzwe kwa tumbo na ni lazima aguzwe just beyond tumbo, wewe ndio utaenda huko. But to be honest, mimi hata I don't see the need for this, because kama kuna power, power ya Mungu inaweza kufanya kazi bila nyinyi kuguza watu katika hizo sehemu.
True. True.
Otherwise, simpake mafuta kwa miguu, simpake mafuta kwa mikono, simpake mafuta kwa uso. Hii kitu inafanya mwili ni mwili, mwili kwa mikono ni mwili na same na kichwa, same na miguu, same na tumbo, same na kifua, same na huku chini. Why only concentrate na hizi area moja? So nabii assistant wa Bishop Johanna, tafadhali kama utaendelea kufanya kazi na Bishop Johanna, understand your role vizuri, kwa sababu ni lazima uprotect wanawake. Na Bishop yeye alisema wakati alikuja kwa mtandao akisema anapanda juu sana, alisema wewe kazi yako ni hiyo. Wakati unakuja anafanya deliverance kwa wanawake, wewe ndio huwa unaweza kwenda sehemu zingine, yeye hawezi kwenda. Mbona haukwenda katika hii?
Yes.
Unaona? So this is the problem, and tafadhali understand your role very well. Otherwise hakuna haja wewe ufanye kazi na Bishop Johanna kama hu understand your role. Na maybe kama unataka your role ikuwe explained, then we are explaining it here.
Yeah, yes.
Tume explain because
The world will explain to you.
Tumekuexplain tukakwambia hapo haukusaidia huyo mama, haukumsupport, haukumcover, haukumprotect, and that is why now huyo mwanamke ako vulnerable na ako anapitia yale anapitia kwa sababu wewe hukumsaidia kama mwanamke mwenzake. So I think tumeweza kuongelelea hapa na tumesema ni vizuri sana girl child wa empower girl child ili mambo yaende vizuri. Asante sana Judy for coming to talk to us na kusimama na girl child. Tafadhali, kabla hatujamaliza hii, ungependa kuambia huyu mama ambaye alivioletiwa namna gani?
Mimi vile ningetaka kumwambia, I know all her photos are circulating everywhere kwa social media, but I want to tell you, don't worry, ile ilitendeka ilitendeka, and kama ilitendeka huwezi reverse, but all what I know is that the peace of God will come upon you. Just gather yourself, don't worry about it, kwa sababu wewe si wa kwanza kuonekana ukiwa uchi. Tumeona wengi wakiwa uchi na wanaendelea vizuri. Shida ni kuweka hiyo kitu na kuremain nayo in your heart. Love your children na uendelee hata kupenda bwanako. Na wewe bwana ya huyu mwanamke, ninajua ulisikia vibaya kwa shame ambayo uliona, but kwa marriage inakuwaga ni ups and down,
So challenges zitakuwa.
Zinakuanga huko.
Kwa hivyo vumilia na urudi nyumbani.
Vumilia na urudi nyumbani, bibi yako anakupenda.
Anakupenda. Otherwise alienda huko kwa sababu ya hizo tabia.
Yes.
Rudi kwako, wachana na Karo.
Na alikuwa vulnerable. Mimi hivyo ndio naweza kumsemea.
So Bishop Johanna, umeambiwa tafadhali amalgamate the way you do your ministry. Na ni kweli kama Mungu amekuita, jipange na ujue ya kwamba kuna right za watoto. Kuna jinsi unaweza kwenda kuombea watoto ambaye hauwezi kuombea mtu mzima. Kuna sehemu ambayo haufai kuguza ama kutouch. Pia hata kuna mambo hauwezi kusema kwa sababu pia kwa Facebook kuna watoto, kuna young people. All these things are critical.
Wacha mimi niongee kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Bishop Johanna, ministry tutafanya, lakini fanya sambamba, fanya vizuri, fuata maadili ambayo vile yanafaa mambo yakae na mambo ya kufanya mambo ambayo hayafai kufanywa, period. Ni hayo tu watu wangu, asanteni sana. Please, kama hujaweza kutia subscription, tunaomba utie subscription ndani ya Team Safeguarding. God awabless sana. Asanti sana kwa sababu ya tuning in. Tia comment yako hapo. Hii ni Straight Talk from London. God awabless sana. We continue to bring such talks. But until then, tunasema asanteni sana for the love. I will see you very soon in our next Straight Talk from London.
Asante, Asante, asante.
Asante. Shalom.